Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
unastahili kuabudiwa,
Ukaramashandarabu, wewe Bwana unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
mfalme wa wafalme unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, mfalme wa wafalme unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu Mwenyezi, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu mwaminifu.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Ora mashakarabusuku, wewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Kwamba kichwa cha somo ni aina za sadaka. Ziko sadaka za aina mbalimbali. Hiyo ni sentensi yangu ya kwanza. Sentensi yangu ya pili, kila aina ya sadaka ina kazi yake na umuhimu wake katika maisha ya aaminie. Kila aina ya sadaka ina kazi yake, ina umuhimu wake, ina maana yake katika maisha ya Mkristo. Lakini sentensi ya tatu nikasema kuna sadaka zilitolewa katika Agano la Kale na hapaswi kutolewa sasa hivi, na kuna zilizotolewa Agano la Kale ambazo hata sasa zinapaswa kutolewa. Sentensi yangu ya tatu hiyo. Sentensi ya nne, andika hivi: sadaka zilizokoma katika Agano la Kale ni sadaka ambazo zililenga Kristo, zilitabiri Kristo, zilimwakilisha Kristo, zilisimama mahali pa Kristo na kazi yake. Kwenye lugha ya kitaalamu tunaita typology, kitu ambacho kilifanyika kumwakilisha Kristo, kilifanyika kufanya kile ambacho Kristo alikuja kufanya. Kwa hiyo baada ya Yesu kutolewa msalabani, kuangikwa msalabani, sadaka hizo zote zilikoma. Maanake katika Agano Jipya hazitakiwi tena kutolewa. Sadaka za Agano la Kale, andika Walawi sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Yaani sura tano za kitabu cha Walawi, aina zote za sadaka za Agano la Kale zinapatikana pale na utaratibu wake wote, kwamba zitatolewaje.
Kama ni kondoo mume, kama ni mwanakondoo, kama ni hua, kama si ng'ombe mume. Hivyo maelezo yote ya sadaka za Agano la Kale yako kwenye kitabu cha Walawi sura ya kwanza mpaka ya 5 pale. Taratibu zote za sadaka za Agano la Kale ziko hapo. Sasa sadaka za Agano la Kale ni hizi zifuatazo. Nitakutajia sadaka kama 13. Sadaka aina ya kwanza ni sadaka ya kuteketezwa. Inapatikana kitabu cha Walawi sura ya kwanza. Sadaka ya kuteketezwa. Unamleta ng'ombe, anachomwa moto, anateketea. Unamleta kondoo, anachomwa moto, anateketea. Sadaka ya kuteketezwa. Hii ni sadaka ya Agano la Kale na ilikoma kwenye Agano la Kale, maana Yesu aliteketezwa msalabani, aliangamizwa msalabani. Sadaka ya pili, sadaka ya kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa ilimaanisha nini? Umelima, umevuna zabibu, umevuna shairi, umevuna, umefuga, unakuja unamuinua mbele za Bwana. Katika Agano Jipya, hii sadaka unaweza ukaiita sadaka ya shukrani, kwamba umekuja mbele za Bwana na kile ambacho Bwana amekufanyia unakiinua mbele za Bwana kama shukurani. Sadaka ya kuinuliwa. Aina ya tatu ni sadaka ya kutikiswa. Ilikuwa ni kitu mtu anakuja mbele za Bwana kinatikiswa. Hiyo sadaka nayo ikoma Agano la Kale, lakini maana yake ilikuwa ni ile ile tu kwamba Bwana amefanya. Unakuja mbele za Bwana, kile kitu unakionyesha Bwana amefanya. Kulikuwa kuna sadaka ya kuinua mbele za Bwana, alafu kuna sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Nimelima, nimefanya hivi, unakuja nayo mbele za Bwana, unatikisa mbele za Bwana. Wale msiomshirikisha Mungu baraka zenu, poleni sana. Kuna vitu vingi vilifanyika kwa maana ya kiroho. Aina ya nne ni sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi. Umezini zako huko, umeiba huko, umepiga mtu huko, unakuja kutoa sadaka inakufutia hiyo dhambi. Na ukipenda hiyo sadaka inaandamana na sadaka namba 5, sadaka ya hatia. Umefanya dhambi, unakuja na sadaka, unateketeza hapa mbuzi, kondoo na nini, unasamehewa dhambi. Sadaka ya hatia. Umefanya dhambi, unakuja unaleta sadaka ili ufutiwe dhambi. Hii sadaka Yesu alimaliza msalabani. Sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya kuteketezwa, zote Yesu alimaliza msalabani. Aina ya sita ni sadaka ya unga. Hii ililenga Bwana amekupa chakula. Bwana amekupa chakula. Sadaka ya unga. Sadaka ya unga ni Mungu amekupa chakula. Unaleta chakula madhabahuni kwenye nyumba ya Mungu. Utagundua tu sadaka zote hizi zilikuwa zinalenga kumheshimu Mungu, kumthamini Mungu, kukumbuka kila amefanya, kutambua kila amefanya. Ilikuwa ni sadaka ya unga. Sasa wewe una gunia la mahindi nyumbani kwako, hujatoa sadaka hata sado. Sadaka hii ya unga pamoja na sadaka ya kinywaji ambayo ni sadaka ya saba, hizi sadaka zote zililenga Mungu amekupa chakula. Unakwenda kumshukuru amekupa chakula, amekupa kinywaji. Unaleta kinywaji kumthamini Mungu, kumkumbuka Mungu, kumshirikisha Mungu. Sadaka ya kinywaji. Hizo sadaka zote zilikoma Agano la Kale, lakini zilikuwa zina maana ya kiroho. 8 ni sadaka ya amani. Utaikuta hiyo nayo kwenye kitabu cha Walawi sura ya 3. Sadaka ya amani. Anasema amani ni wapayo, si kama wanadamu watoayo. Lakini pia Isaya 9 anasema kwa ajili yetu amezaliwa mtoto mwanaume, ushauri wa ajabu, mfalme wa amani, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Yesu amekuwa amani yetu, ametupatanisha na Mungu. Lakini pia sadaka hii pamoja na kwamba ni ya Agano la Kale, sadaka aliyoitoa Mfalme Sulemani, akatoa ng'ombe 1000, zilikuwa ni sadaka za amani. Ufalme wake ukawa ufalme wa amani. Kwa maana mengine, ukiwa mtu mwenye vita, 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 misukosuko, vita kazini, vita kwenye nyumba, vita kwenye familia, unaweza kabisa ukatoa sadaka ya amani.
Na ufalme wa amani wa Sulemani ukawa amani, na Mungu akampa kustarehe. Fuatilia mwenyewe. Hii namba 8. Namba 9, sadaka za kusongezwa. Sadaka za kusongezwa. Hii Yesu alimaliza. Sadaka ya kusongezwa Yesu pia alimaliza. Hii ni sadaka inayotupa kibali cha kusogea mbele za Mungu. Yesu alimaliza hiyo. Namba 10 ni malimbuko. Sadaka ya malimbuko utaipata Mithali 3:9, Kutoka 22 mstari wa 29 mpaka wa 30. Kutoka 22 mstari wa 29 mpaka wa 30. Sadaka ya malimbuko. Hii sadaka ilikuwa ina maana kiroho. Ilikuwa ina maana kiroho. Maana yake ilikuwa ni Mungu amekupa uzao au Mungu amekupa mazao. Umelima yale mazao ya kwanza yanaitwa malimbuko. Umefuga ng'ombe, mzaliwa wa kwanza aliitwa malimbuko. Umepata uzao wa mtoto wa kwanza, ni kumshukuru Mungu kwa kile amekupa kama cha kwanza kwenye maisha yako. Lenga shukurani zaidi. Kwa sadaka ya malimbuko mpaka sasa tunatoa. Tunatoa kwa sababu maana yake mpaka sasa ina nguvu, kwamba Mungu umenipa uzao, basi huyu mzao namleta kwako. Ndio maana Samueli alipelekwa, ndio maana Yesu alipelekwa, kwamba lile tumbo limebarikiwa uzao, akapelekwa kwa Bwana. Shamba limetoa mazao, unalipeleka kwa Bwana. Mungu umenipa kazi, mshahara wako wa kwanza unapeleka kwa Bwana. Ijapokuwa hiyo kitu ni ngumu, ndio maana ya malimbuko. Sadaka namba 11. Sadaka namba 11 ni zaka. Hii tumefundisha ni sehemu ya 10 ya mapato yako, zaka au fungu la 10. Hii imefundishwa sana makanisa yote, na hapa tumefundisha na kuna watu wameelewa. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato ya mtu. Lakini kuna swali niliulizwa ambalo limeulizwa na mtu makini sana. Mchungaji, ninafanya biashara 50,000, nimeuza labda robo, nimeuza robo ya vile vitu na nimeleta tena bidhaa zingine. Maana yake dukani amenunua chumvi, akanunua mchele, akanunua majani, akanunua sukari, akanunua sabuni, vitu vingi amenunua, na kupiga hesabu ya zaka ni ngumu sana. Nikaulizwa na mtu ambaye tena ni msomi na tena ni msomi wa hesabu na amesomea uchumi na ni mtu makini kwenye uchumi, anataka kujua inakaaje. Hakuna kitu kigumu kama kukalculate fungu la 10 kwenye biashara. Huwa tunafanyaje? Unataka kujua? Tunafanya hivi: unatoa fungu la 10 kwenye mtaji, kwenye mtaji. Maana yake ni hii: kama nimeanza biashara milioni 5 nikatoa zaka shilingi 500,000, naendelea tu kuuza, mimi naendelea tu kuuza, nikiongeza bidhaa ya 20,000 natoa tu zaka 20,000. Maana yake unacheza na manunuzi, unacheza na mtaji, unacheza na kile unachokwenda kununua. Unaponunua sabuni, unanunua, unatoa zaka kwenye ule mtaji wa kununua sabuni. Ukinunua chumvi, unanunulia chumvi. Maana yake hakuna kitu dukani kwako ambacho hakikutolewa zaka. Ukifanya hivyo ni rahisi. Vinginevyo, mbali na hapo, yani kufanya mahesabu, nimeuza mchele moja, nimeuza sabuni kipande, nimeuza, yani mpaka upige hizo hesabu utafunga mahesabu saa 7 usiku. Na inawezekana bado ukakosea, inawezekana kalkuleta ikakudanganya. Kwa hiyo maana yake ni hii, mfanyabiashara, na wengi sana wanajaribiwa na wengi sana zinakufa. Sadaka namba 12 ni sadaka za nadhiri. Nadhiri, sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri ni sadaka ambayo mtu anaweka nadhiri kwa Bwana. Mungu, ukinipa kazi, nitakujengea madhabahu. Mungu, ukinipa mume, nitakupa sadaka nono. Alafu nono haisemi ni kiasi gani. Sadaka ya nadhiri ni sadaka umejikomiti kwa Mungu. Mungu, ukinipa pesa nitakutumikia. Alafu unapata pesa, uimbi kwaya, ufundishe watoto, ufanye usafi kanisani na sadaka zako za kichovu.
Sadaka ya nadhiri ni unaweka mkataba na Mungu. Mungu, ukifanya hivi nitafanya hivi, ukifanya hivi nitafanya hivi. Hiyo sadaka sikushauri sana uweke nadhiri kwa Bwana. Mimi sikushauri. Kwa sababu gani? Nimenote kwamba watu wengi wanaangukia kwenye kundi, Biblia inasema wapumbavu. Nadhiri ni maombi ya hatari sana, ili kwamba tukusaidie. Lakini sadaka ya mwisho kwenye Agano la Kale ni sadaka ya shukurani. Mambo ya Nyakati ukisoma ya pili sura ya 29 mstari wa 31 mpaka 32, walimshukuru Bwana. Sadaka ya shukurani ni sadaka inayotolewa kumshukuru Mungu kwa kile amefanya kwenye maisha yako, kwenye